Ally Kamwe hili neno analitumia si kaliunda wapi eti sisi walamba utamu. Ni neno la kiuni. Huwezi kuita Simba walamba utamu afu sisi tuangalie tuwachekee. Na ndio maana tajiri Mohamed Dewji katoa bilioni 3 kwa ajili ya kukutana na Yanga. B3 katoa. Kasemaje Mohamed Dewji, fanyeni mpango inavyowezekana Yanga tukutane naye, kwa sababu Yanga ana mtindo wa kujikimbia. Tumwambia Singida kama Yanga ameshindwa kufunga magoli, jifungeni wenyewe, tutawapa hela sisi Singida. Tumeongea na Singida, kama Yanga wameshindwa kuwafunga nyinyi magoli, jifungeni wenyewe magoli hata magoli 4, kila goli tunanunua milioni 200. Sisi tunataka Yanga. Haiwezekani Ally Kamwe atute sisi wagawa utamu. Leo hii Ally Kamwe anaizairisha Simba tu wagawa utamu. Simba ndio imekuja kutoa matongotongo mpira Tanzania. Simba. Leo hii Ally Kamwe anakujaje kuiambia Simba agawa utamu? Kwa nini uje uisahau Simba? Ally Kamwe na Hashimu Ibwe wameunda kikundi chao cha uhuni wanaita Simba wagawa utamu. Sisi tumekasirika. Wakati sisi ndio tumebadilisha mpira Tanzania. Nimekuchanganulia vitu vingi vingi mdogo wangu. Yeah.
Sasa Mandala, mara pa umepita Simba, Yanga huyu hapa, mnakutana tena kabla ya mwezi wa tatu. Unatoboa?
Sisi ndio tumeinongoneza serikali. Wapigeni mkwala Yanga wanakimbiaga Zanzibar. Twende. Sisi ndio tumeomba serikali. Bwana tunataka mapinduzi tuwe wote. Yanga si anataka kugoma goma ajifanga anajivunja. Tumemwambia mpigeni mkwala aende huko. Kajichanganya kaingia. Tumeangalia kalenda tukaona hata mwezi wa tatu mbali. Hapa hapa. Hapa hapa. Na ndio maana Mo katenga bilioni ngapi? 3 kwa ajili ya kufunga Yanga. Bilioni ngapi? 3. Bilioni 1 kwa ajili ya Singida, bilioni 1 kwa ajili ya Azam, hiyo nyingine kwa ajili ya wachezaji wa Simba. Tukutane visiwani. Sisi tunanunua mechi ya Singida Big Stars, tunaongea wazi wazi. Singida kifungwa goli moja milioni 200, goli moja kifungwa. Lengo letu Singida atolewe. Sisi Azam tunamtoa wenyewe. Tukutane visiwani Zanzibar.
Azam leo ni
Tueleze sisi na wao nani mgao utamu. Tunataka watuambie sisi na wao nani mgao utamu, utamu nani anagawa utamu. Sisi watuambie.
Kwa hiyo leo Azam uhakika mnamfunga Mandala.
Nakwambiaje, sisi tumetoa gharama bilioni ngapi? 3 kwa ajili ya kukutana na Yanga. Yaani mechi tumeinunua, sisi ndo tumeinunua, tunataka tukutane na Yanga sisi. Sisi ndo tumenunua makusudi tukutane na Yanga, sisi ndo tumeforce hii mechi.
Matokeo mnayo tayari.
Sisi, sio matokeo. Tumeforce tukutane naye sisi kivyo vyote vile.
Ina maana si matokeo tayari mnao, mechi mshashinda.
Hatujanunua ili tumfunge Yanga. Tumenunua ili tukutane na Yanga kwa sababu Yanga anaweza akajivunja na Singida akatoka. Kwa sisi tumwambiaje Singida? Kama Yanga hatakufunga goli, jifungeni wenyewe. Milioni 200 ipo. Umeelewa? Maana Yanga anaweza akajivunja. Kwa hiyo tumwambia Singida, Yanga akijifanya afungi magoli akifika pale anapaisha, jifungeni wenyewe. Kujifunga goli si inahesabiwa. Alafu akijifunga milioni 200. Kwa hiyo Singida kesho atajifunga goli hizo 4. Iwe nyingi. Alafu sisi wenyewe tunamalizana na Azam. Alafu sisi tunakutana mbaya. Tumekuja alafu tunamuuliza sisi na wewe nani mgawa utamu? The back is the return of champion Simba Sports hiyo. Simba inapokuja kucheza na timu kama Azam, Azam wasije na matokeo yao ya kichwani eti mechi ya mwisho tulifunga Simba, watakuja kudhalilika.
Kudhalilika.
Narudia, Azam wasije na matokeo yao ya kichwani eti waje wamfunge Simba, watadhalilika. Kwanza Simba tuna hasira. Cha pili, kuna kikundi cha kiuni kimeanzishwa wanajiita walamba utamu. Na hiki kikundi mara moja tunaenda kukifuta rasmi. Na leo tukimlambisha shubiri au tukimlambisha sumu Azam, tunatafuta target ya kumtafuta Yanga naye tumlambishe sumu. Tukimlambisha sumu na Yanga, marufuku kusikia mtu anasema Simba mgawa utamu. Tunaenda kukomesha hili neno la kiuni alolitengeneza kwamba Simba mgawa utamu, tutakwenda kumshtaki. Huyo muuni alokaa chini, huyo muuni alokaa chini na kusema Simba mgawa utamu, ajiandae mafaili, tunaenda mahakamani na wanasheria, ajiandae na wanasheria wake. Hawezi timu nafasi ya 5 barani Afrika, haiwezekani timu bora yenye wachezaji wakubwa, haiwezekani timu yenye passion kubwa useme eti timu ya wagawa utamu. Kwanza ni matusi, wanaitukana Simba. Cha pili ni kuikosea heshima Simba.
Shatatu wana Simba tumekasirika. Sisi tumekasirika. Mtu anaosema Simba mgawa utamu tunadili naye. Tunaanza na Azam, tunakuja kumpa kisago, tumshikishe adabu. Tutaongea na Singida Big Stars, amwachie Yanga, tukutane naye, tumshikishe adabu. Heshima imevuka mpaka. Yaani dharau zao zimevuka mipaka mpaka sasa hivi wanakuja kutuambia sisi wagawa nini? Wagawa utamu. Ili jambo sisi tumekasirika wana Simba na tumezamilia, tunaenda kuchukua heshima yetu kwa nguvu.
Kumbe mnaumia kuitwa vipi?
Tunaenda kuchukua heshima yetu kwa nguvu. Tunaenda kunyang'anya heshima yetu. Simba tumekasirika. Kwanza tuna kocha mzuri, tuna kocha mwenye uwezo mkubwa. Wasa wanasemaga sisi watu wa utamu, sisi tunaenda kuwalambisha sumu leo. Kwanza hiki kikundi chao cha kiuni walichokiunda hiki, wanakuwa na kikundi cha kiuni wanajiita walamba utamu. Tunaanza kukiua, kukitokomeza. Tunakitokomeza vipi? Lazima leo tumpige Azam. Tena sisi Azam sasa tuende kumfunga. Azam tunaenda kumpa kisago.
Kirahisi hivyo maana.
Azam hatuendi kumfunga. Azam tunaenda kumpa kisago cha mbwa mwizi. Unajua mimi siamini kwamba kufungwa kwa timu ndio timu kwa mbovu au timu kufunga timu mwenzake timu kwa bora. Yaani Azam kufunga Simba sio sababu eti Azam ni bora kuliko Simba, au Simba kufungwa na Azam sio kweli kwamba eti Simba ni mbovu kuliko Azam, si ndio? Mimi naamini kuna ubora wa timu, halafu kuna matokeo ambayo yanatokea uwanjani dakika 90. Azam sisi wametuzidi kwenye matokeo. Mechi ya mwisho ambayo tuliocheza wametufunga goli 2. Wametuzidi matokeo, wameshinda wao goli 2-1. Lakini kwa uwanjani ukiangalia wachezaji mmoja mmoja, Simba ilicheza mpira mkubwa. Simba ni timu ambayo yenye wachezaji wazuri, wachezaji bora. Timu yenye wachezaji bora Tanzania. Na leo tunaenda kuthibitisha kwamba Azam alishinda kwa kupata matokeo, sio kwa uwezo uwanjani. Leo tunaenda kumpa kisago Azam. Narudia kwa mara ya pili, Azam wasije na malengo yao ya mechi ya mwisho kwamba tulimfunga Simba. Wakija kwa dharau, Azam atakuja kupata aibu. Simba ndio klabu namba 5 barani Afrika. Sisi tumechoka na dharau, tunaenda kuwakomesha. Mimi nimeongea na kocha wa Simba, nimeongea naye jana usiku kwenye simu, kanipigia usiku. Mandala wa Azam sijui, nikamwambia sikiliza kocha. Hawa Azam huyo Ibenge kwanza tuna historia naye mbaya, tumemfunga kipindi anafundisha AS Vita, tumefungwa mechi 3, moja akatufunga yeye. Kwa hiyo katika mechi 6 tulizocheza Ibenge na sisi, yeye katufunga sisi mechi 3. Katika mechi 5 katufunga, tumefunga mechi 3, yeye katufunga mechi ngapi? 2, ila akiwa na timu mbili tofauti. Hawa Azam unaowaona sisi ndio tunaongoza kuwafunga hapa Tanzania. Kwa hiyo ni timu ya kawaida, tulipata mistake. Kwa hiyo baada ya kumueleza kocha akaanza kufanya research zake, akagundua Azam ina kikosi cha kawaida, unga unga mwana. Leo Azam anaenda kudhalilika. Azam tunaenda kumpa kisago, kipigo cha mbwa mwizi tunaenda leo kumpiga. Leo Azam no option, kufungwa na Simba au afungwe na Simba, no option. Yaani akubali afungwe na Simba au Simba imfunge, hakubali yeye Azam, no option, hamna option nyingine.
Unajiamini nini Mandala?
Simba hapa naizungumza Simba shehe. Hapa naizungumza ni Simba ambaye wenye mchezaji bora katika AFCON. Mchezaji bora mjui AFCON wewe? Selemani Mwalimu. Upo wapi wewe muda huo?
Unajua so Faisal.
AFCON mchezaji bora ni Selemani Mwalimu.
Kwa nini?
Jina mimi nimeliona. Shida ni waandishi ndio hivyo mfuatiliaji mambo. Muulize engineer kwambie. Engineer sana anafanya kazi kafu. Engineer sana anafanya kazi kafu. Kamuulize mchezaji bora nani wa AFCON katika wiki hii, muulize nani atakujibu. Selemani Mwalimu ndo mchezaji bora wa AFCON kwa sababu Ndio mchezaji alionyesha high passion kubwa. Nisikilize, ile mechi kipindi inacheza, ile mechi kipindi inachezwa ya Tanzania na Morocco, Tanzania na Morocco kipindi wanacheza, kuna wachezaji wakubwa duniani walikuwepo pale. Mbappe alikuwepo. Mbappe kipindi anamwangalia Selemani Mwalimu, Mbappe alifuata Selemani Mwalimu akaomba kupiga picha, tupige picha. Selemani Mwalimu kakataa. Mbappe kaomba jezi ya Selemani Mwalimu kwa kiwango kikubwa alichokicheza, akamwambia Selemani, naomba nipige picha na wewe. Mbappe sio sisi. Selemani Mwalimu, naomba nipige picha na wewe. Hii picha nikipiga na wewe nikiposti katika ukurasa wangu mimi, Madrid itakutaka. Selemani Mwalimu anamuonyesha Mbappe message ya Man City namtaka. Mchezaji bora wa wiki wa AFCON ni Selemani Mwalimu, mwenye high potential, mwenye high gravity, mwenye high passion, mwenye uwezo, mwenye gravity, mwenye density and ratio. Huyo ni Selemani Mwalimu. Leo hii unapomzungumza Selemani Mwalimu unamwongelea mchezaji hatari barani Afrika. Dunia inamtambua Selemani Mwalimu, watu wanamtaka duniani na tumemkosa Selemani Mwalimu, tumemkosa. Viongozi wa Simba, kaeni chini na Selemani Mwalimu, mmalizane naye mapema, kuna dili linakuja kubwa. Viongozi wa Simba, kama Selemani Mwalimu hamjamalizana naye kwa mkopo, kaeni naye chini mumsajili kabisa. Kuna dili kubwa, tunataka Simba tuandike rekodi, mchezaji wa kwanza kutoka Simba kutoka Afrika Mashariki kwenda kucheza Man City. Selemani Mwalimu anaenda kumweka benchi Haaland. Benchi Haaland anakaa benchi, Selemani anaanza Man City. Hapa naongelea. Mbappe kaomba picha na Selemani. Mbappe kaomba jezi za Selemani Mwalimu. Nyinyi mpo wapi waandishi mda huo? Fuatilieni habari hizi. Hizi ndo habari za kuzitengeneza story, mposti, dunia ijue. Mchezaji anaenda kutunikiwa. Leo hii vyombo vya habari vya Morocco ndo vinamposti Selemani Mwalimu. Nyinyi hapo mnashindwa kuposti habari za Selemani Mwalimu. Sasa Selemani Mwalimu yule kiwango chake cha kawaida ndani ya Simba anakaa benchi. Yaani mchezaji sote masters, mchezaji ambaye Man City wanamtaka, Simba anakaa benchi, hajui. Yeye anajua Morris Ibrahim. Unaona bwana? Sisi tulichokiamua tunanunua goli moja, tunampa Singida. Akifungwa goli moja tunampa milioni 200. Singida. Akifungwa tunampa milioni 200.
Ili mkutane naye.
Na wao wanunue goli moja kwa Azam. Tukiwafunga Azam wawape milioni 200 Azam. Yaani tukutane. Sisi jinsi gani tunavyowataka sisi. Sisi tumeongea na Singida, hii ni siri. Tumeongea na Singida kwamba wakifungwa na Yanga goli moja milioni 200 tunawapa. Wakifungwa magoli mawili milioni 400. Magoli matatu milioni 600. Tumewekea dau Singida afungwe na Yanga ili tukutane nao.
Ili mkutane naye.
Kama wao wana wasiwasi na sisi, nao waekee hela Azam.
Kabla jamii nini Mandala pa umekutana naye Yanga utatoboa.
Waekee hela Azam. Tukifungwa yani sisi hapa Azam tukiwafunga wape Azam milioni 200 kila goli moja. Kama ana ubavu. Kama ana ubavu.